Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu zote zitakazokuwa zinakufikia. 6TV kibabe.
Vizuri, yeye anaendelea na matibabu.
Safi, umerudi?
Mimi nipo Mtwara,
Excellent. Safi sana.
nimeingia jana usiku.
Safi sana. Umeyasikia ya huku
Mazito
makubwa.
mazito,
Brother, chama kimepasuka rasmi.
haijawahi kutokea. Yani kipindi kile cha JK mnasema chama kimepasuka, hata wanasema chama kimepasuka, hakijawahi kupasuka kama safari hii.
Cha mtoto. Hii hapa ni kupasuka, sio kwamba kanga inabaki hapa hapa, kipande kimoja mashariki, kipande kingine magharibi.
Sasa zamani kijijini kule, sawa, kanga ikichanika ile au kitenge kile kikichoka, wanakichana, alafu humu walimokuwa wamepinda zamani wanageuza, wanaunga.
Ndio. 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 Ndio bwana.
Sasa ndio inatakiwa mfanye hivyo.
Haiungiki, hii haiungiki.
Ayungiki tena.
Haiungiki kwa sababu hata uzi wenyewe haupo, sindano ndio zinatafutwa. Brother, mimi akina niko mtacheka, haki ya Mungu. Unajua, nikwambie,
Mm, mm,
unajua hili jambo wewe unajua, mimi nimelisemea
mm, mm,
mpaka nikafika mahala wiki mbili zilizopita nikawaambia
mm.
hivi, wastaafu tutakaa mpaka lini? Tunaona mambo yanaharibika, kwa nini tunakaa kimya wastaafu?
Tunakaa kimya.
Unapo lazima tukemee mambo maovu, mambo yanayovunja amani yetu.
Mm.
Kwa hiyo hili suala la msiba, wewe ni shahidi, uliliona toka mwanzo.
Kabisa kabisa, mapema kabisa.
Kila mtu alikuwa anajiuliza huyu nguvu hizi anazitoa wapi, nani anamtuma? Lakini mwanzoni ikaonekana kama vile swala la msiba la Membe.
Mm. La Membe peke yake.
Hili swala likawa personalized, ilikuwa kama ni chama na Membe, chama na msiba.
Mm. Mm.
Lakini tulio wajanja tulijua kwamba wewe ngoja tu ni safari hii,
Halo? Mm.
huko mbele watu wataona kwamba hili swala si la mtu mmoja, huu ni mpango mkakati.
Ah.
Sasa wazee wameona jana usiku wakanipigia, kaambia bwana, uzalendo umetushinda.
Mm. Mm.
Uzalendo umetushinda, tuunge mkono.
Uzalendo umetushinda.
Nikamwambia mimi niko juu kabisa kabisa na kuunga mkono. Nikatoka ndio chama na serikali jana usiku hawakulala, walikuwa wanaomba magazeti yasichapishe na kuzitoa.
Mimi ndio wa kwanza ile taarifa.
Ndio. Na nikaingia vizuri na magazeti mengine yalikaa mpaka saa 8 usiku, yalikuwa sasa tunachapa.
Aisee. Mm.
Brother, leo hivi ninavyoongea
Mm.
kuna mkutano wa dharura pale kwenye chama wa secretariat.
Unafanyika lini?
Kama umeanza saa 7 mchana.
Yeye bwana mkubwa amerudi sasa,
Hapana, kiongozi wa secretariat ni katibu mkuu.
katibu mkuu. Sasa katibu mkuu kama kuna muda anakuwa hayuko sambamba na jamaa
Ni kweli. Ni kweli.
eh? Kwa sababu kuna vimaneno huwa anavisema hivi,
Yaani katika watu ndio.
ukiviweka kwenye mzani unaona vinaanza kukupa shida.
Ni kweli.
Ukiweka kwenye mzani unaona vinaanza kukupa shida. Atakuwa anajilaumu kwamba kwa nini nilimteua hata huyu kumpa ukatibu.
Sawa sawa.
Mm.
Sawa sawa. Atakuwa anajilaumu sasa, na wazee hawa wamemdharau katibu, wamemdharau mwenyekiti, sasa wanapeleka kwa baraza la wazee. Na bwana mkubwa wa nchi amejisikia kudharauliwa.
Hii kwa sababu mtu anaongea ujinga tu, amtoe maamuzi, anaongea upumbavu tu, amumkanyi.
Na achukuliwe hatua.
Anaangaliwa tu.
Achukuliwe hatua.
Mm.
Achukuliwe hatua yoyote.
Kabisa kabisa.
Sasa leo ndio jipu limepasuka.
Leo jipu limepasuka leo.
Kutumbua kule, yani naenda kutumbua Kulikuwa kuna chezewa chezewa tu. Sasa kutumbuliwa ndio chama kimetumbuliwa.
Leo chama kimepasuka leo.
Hii ndio kutumbuliwa hakika. Chama kimetumbuliwa.
Kweli ni CCM mpya hii.
Hapana, sisi kwetu ile ile mpya hii.
Nye bado mko nayo ya kwenu na kina mzee Mzwaladili ile.
Kabisa. Sisi ile kwetu ile ndio hii, tunataka kukionyesha chama chetu. Maana zamani watu walikuwa kimya kimya, sasa wameamua hapana, tutawekea soko letu.
Kabisa kabisa.
Sasa ni kuchekesha. Baraza la wazee wanatetemeka,
Wanatetemeka.
maana mpira uko kwenye 18 zao. Ndio tunawaambia fungeni bao,
Fungeni
fungeni bao. Jakaya apiga mpira, anataka kurusha juu ya goli, naambia uliingiza pale
goli lile pale.
goli lile pale, ingiza.
Kama mistake ilifanyika ni ya kumpa bwana mkubwa.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, iko aibu kubwa sana sana.
Kuna kosa lilifanyika kama hili.
Leo imetokea aibu. Mabalozi wa nchi leo siku mzima wamechukua wakalimani kutafsiri barua ya wakuu wa chama na wamepeleka kwenye nchi zao. Kabisa wameshapeleka. Yaani leo ni mpasuko wa waziwazi.
Maana nimecheka asubuhi Makamba kwenye Klaus, wale vijana wanamuoji kwamba mheshimiwa, kumbe huwa mnaasiliana kibaba. Akaambia we bwana wewe haiwahusu, hebu tupe ukweli wa hiyo barua. Akaambia ingia kwenye gazeti uisome, nikisema mimi utakuwa umemaliza utamu.
Ndio, neno kwa neno kabisa, neno kwa neno, koma kwa koma. Unajua hii kitu imeweka pabaya sana chama chetu. Unajua vijana walianza kwanza kuumizwa na kitendo cha Julius Mtatiro, mtu mpinzani alikuwa anawatukana vijana wa Lumumba siku zote. Leo anapewa kitu, anatunukiwa kuwa DC.
PC
Ndio maana unaona vijana wote wamekaa kimya toka siku zilizopita, hawaongei.
Hawaongei.
Wale vijana wa Lumumba, wale wanaotukana tukana wanafanya nini? Brother, wamefyata kutoka juzi, hata kabla hii tangazo
Walikuwa wanawatukana kina Membe, wanawaharibia utawala.
la
जय आर्य, आर्यवर्त के लिए आहुति देने को सदैव तत्पर रहे।
Sasa ndio wanawakumbuka kwamba bora tungekuwa na Membe angekuwa anatujua sisi.
Sasa brother, haki ya Mungu, wamekaa kimya sasa. Wameanza sasa kuamka kwamba jamani, tulivyo hapa, kumbe tunachezewa na tunatumiwa.
Kabisa kabisa kabisa,
Brother, hawajazungumza siku tatu,
wako kimya.
wameloa maji hujapata kuona. Mtu ambaye wamepambana naye siku zote anakuwa ndio mkuu wa wilaya, na hawa wapambanaji wanaomsemea bwana mkubwa wamelazwa huko na wanachekwa kwamba nyinyi mazezeta, wanaitwa mazezeta, nyinyi mazezeta wa Lumumba, mtaendelea kuimba nyimbo hizo hizo,
Mtaimba nyimbo tu sisi huku tunakuja tunakula maisha.
ndio hampati kitu. Brother wamekasirika. Sasa katika uchungu ule ndio ikaja tangazo hii, ndio waraka ukafuata jana. Bwana,
Kwa hiyo kikao kimeendelea toka saa 7.
ndio tunangoja sijui watatufukuza, lakini mbona watugusi? Wewe sijui wapendekeze watufukuze, waone kama tuone kama
Mheshimiwa, hivi unajua mwakani Kuna kazi sana kurudisha jina la bwana huyu.
Na ni kweli brother, yuko yaani, ungekuwa hapa Dar es Salaam, hilo unalolisema ndio linalozungumzwa.
Yaani kuna watu kuna kazi sana na kitaka atakuwa anahitajika mtu mmoja tu wa kupinga.
Hata watu
Akitokea mmoja tu atakuja kushtuka kwamba na huyu tulikuwa tunashinda naye Ikulu, kumbe alikuwa ni nani?
asubuhi asubuhi anatandikwa asubuhi asubuhi
Ah, kabisa
asubuhi asubuhi.
kabisa kabisa. Sai, hatari sana.
Mimi nakwambia hivi leo, hesabu katika mahesabu yako kwamba kile kitu kumbe leo ndio chenyewe.
Mm.
Na mimi niliwaambia, kama unakumbuka, nikasema huyu bwana kuna wanaomlipa, kuna wanaomlinda na kuna wanaomtuma.
Mm. Mm.
Na nikamlaumu katibu mkuu. Katibu mkuu, mimi nilidhani wewe baada ya kumuona huyu bwana anatukashifu sisi viongozi wastaafu, nilidhani utamuita na kumuonya na kumtaka aombe radhi.
Kabisa kabisa, kwa sababu naye ni mwanachama.
Badala yake wewe ndiyo, badala yake wewe eti unamchukua mtu aliyeshutumiwa aje ofisini kwako ajitetee.
Mm. Mm.
Sasa huyu ni nani?
Ni nani? Ana madaraka gani?
Yeye na nikasema yeye ndio mwenye kazi ya kuja ofisini kwako kuja kutoa ushahidi.
Mm. Sio wewe.
Na siku utakaponiita nataka huyu bwana aitwe. Hata appointment ile akaigairisha
Nikapotea. Baadaye alikuja kuiangalia, kuichanganua, akaona hii inamletea shida. Lakini sasa pale yeye ndio atakiwa atumie advantage kwamba Mheshimiwa Membe, wewe baki, mimi ngoja nidili naye huyu kwanza, aje anithibitishie na aongee na umma kwamba naoongea huu ni uongo.
kabisa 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 kabisa
Mm.
kabisa. Sasa leo hajatoka kwenye kiti kile toka saa 6:30.
Kwa hiyo sasa baraza la wazee litakutana,
Sasa baraza la wazee linatakiwa likutane kutoa kauli, na tunaweza tukaisikia kauli, tunaweza tusiisikie, lakini kwa vyovyote vile katibu wa chama, sorry, katibu mkuu lazima ajibu, lazima aseme alichoagizwa.
litoe kauli, lazima aseme.
Hilo moja. Lakini la pili, kwa jeuri ya bwana mkubwa wa sasa wataanza sasa kusema madhambi ya Kinana na madhambi ya Makamba kuanzia kesho.
Mm. Mm. Mm.
Unanipata? Wakidhani kwamba kwa kufanya hivyo wanajiami,
Wanajiami kujiweka safe side
bila kujua kwamba kwa kufanya hivyo ndio wanakipasua chama vipande vinne badala ya viwili.
baada ya viwili.
Ndio barua ni kali sana, barua ni kali sana.
Nimeisoma, ina peji 3 ile.
Ndio, ndio.
Nimeisoma, ni nzito.
Kwa hiyo kama ungetaka maoni yangu, nasema sisi tumefurahi sana kwamba hapa tulipofika ni patamu
Ni nzito. Mm. Mm.
kabisa. Hapa bwana, sisi tuna asilia na wahamiaji. Hii ndio vita ya asilia na wahamiaji, na kitajulikana tu.
Mm.
Huu ndio mwanzo